Karibu katika chaneli yetu ya Mautundu Online, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, subscribe chini ya video hii na hautopitwa na habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Msanii wa Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz ameweza kuwafurahisha mashabiki zake kutoka miji mbalimbali na mikoa mbalimbali hata mataifa mbalimbali kwa kitendo alichokifanya katika hili tamasha lake la Coffee Marathon ambalo linaloendelea huko Uganda. Na tamasha hili alidai kwamba ni moja kati ya kazi zake anazozisubiria kwa muda mrefu, na hatimaye iliweza kufikia tamati, akaenda kuhudhuria hilo tamasha. Na hilo tamasha alipofika Diamond Platnumz aliweza kupanda stejini, na katika hiyo steji aliweza kupanda na kuperform baadhi ya nyimbo zake ambazo alishaimba zamani, na nyimbo hizo mashabiki waliona ni nyimbo nzuri, maana walikuwa wanamsapoti vizuri na walikuwa wanaitikia sehemu za kuitikia. Na baadaye alitokea binti mdogo ambaye ni tunaweza kusema ni kama Tiffah, na alivyompandisha katika stage yake alimsifia na kusema baadhi ya maneno kwamba huyu mtoto anayejulikana kwa jina la Atasha ni moja kati ya watoto ambao wamemfurahisha katika hii marathon, kwa sababu ameweza kumuuliza baadhi ya maswali na maswali hayo huyo mtoto aliyajibu bila kukosea na aliyajibu kwa confidence kubwa. Na baadaye Diamond Platnumz alimtabiria mtoto huyu ambaye anajulikana kwa jina la Atasha kwamba anamtabiria atakuwa rais wa Uganda baadaye. Na huyo mtoto alionekana kwamba ni kama superstar wa huko Uganda, kwa sababu alivyopanda stejini tu mashabiki walimshangilia Atasha, Atasha, Atasha. Na Diamond Platnumz alimwambia kwamba wewe ni kama binti yangu Tiffah, na naona una confidence kubwa, kwa hiyo jitahidi katika elimu yako na hata unachokifanya kwa sasa hivi unaweza kuja kuwa rais wa baadaye hapa Uganda, na kutakia kila laheri binti Atasha. Alimaliza kwa kusema hivyo Diamond Platnumz. Hapa tunaweza kusema Diamond Platnumz ameweza kuonyesha upendo wa dhati kwa wana Uganda kwa ujumla. Tuachie maoni yako ndani ya comment section na vile vile usisahau kusubscribe katika chaneli yetu.